Okay, leo kwenye Love Bite tuna darasa ambalo linahusu jinsi ya kuichezea G-SPORT. Wengi wamekuja DM kuniuliza kwamba naanzaje kuichezea G-SPORT, basi inapatikana sehemu gani? Leo ndo wakati wake wa kujifunza katika darasa la Love Bite. Kabla ya kwenda darasani, naomba nikupe maneno matamu kutoka kwenye kampuni ya T Power Powder. Tukizungumzia T Power Powder, tayari watu wameshatumia, basi wanajua tunamaanisha kitu gani. T Power Powder wapo mahususi kwa ajili ya kukutibu wewe mwanaume ambaye una matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Jichukulie package ya T Power Powder ili uweze kuenjoy basi maisha ya kumegana, maana ndoa ni jambo la heri, lakini itakuwa tafrani kama kwenye mambo ya nguvu yatakuwa hayaendi vizuri. Wanawake wenzangu na washauri, in case mume wako ana tatizo la kuwahi kufika kileleni, basi kuwa wa kwanza kumchukulia suluhisho kutoka kwenye kampuni yetu ili uwe wa kwanza kuenjoy Love Bite na masuala mazima ya kumegana. Twende darasani. Kama nilivyokuambia, leo darasani tutajifunza jinsi ya kuichezea G-SPORT. Sasa G-SPORT ni kitu gani? G-SPORT ni kitu ambacho kina mfano wa kiharage ambacho kilaini sana, kipo kama sponge. Kinapatikana nchi 3 mpaka 2 kutoka nje ya uke kuingia ndani. Yaani kwenye nchi unapima nchi ya pili, nchi ya tatu mpaka nyingine nchi ya 4 unaweza ukakipata hiyo G-SPORT. Sasa wakati mwingine mwanamke akiandaliwa vizuri, unakuta kisimi kinasimama. Kisimi kikisimama itakuwa ni njia rahisi kwako kuiona ile G-SPORT. Kama unataka kuimprove kwamba kweli kisimi kikisimama unaweza ukaigusa hata we mwenyewe G-SPORT mwanamke. Chukulia mfano wakati unaenda kutoa haja ndogo. Sasa wakati unaenda kutoa haja ndogo, lazima kisimi kinakuwa kimesimama. Kikisimama, kama utakuwa umeingiza kidole, basi utagusa kitu ambacho kilaini kama sponchi chenye mfano wa kimbegu cha kiharage. Hiko hata mimi nishawahi kuimprove, nikakiona na nikakishika mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana na wewe nakupa huu ushuhuda uende ukakishike ili ukione. Na hiki kitu bwana, ngoja nikupe kitu kingine, nikuibie siri katika G-SPORT. Kama labda unahisi mkojo labda umekubana wakati umeingia zako, basi unasubiria, wengine wanakuwa wanasubiria basi mkojo. Wakati mkojo unakaribia kuja, kile kinembe kinakuwa kimesimama. Sasa kama kimesimama, ukitaka uone mkojo jinsi unavyotoka kwa haraka, ingiza kidole alafu shika ile sehemu, fanya tu haraka, mkojo utatoka. Yani utakitetemesha kwa haraka, mkojo wenyewe utaruka. Sasa twende moja kwa moja, basi ni njia gani ambazo tunatakiwa kuzitumia wakati ndio huu. Kama nilivyokuelekeza, mwanamke akishikwa vizuri sehemu zake za mwili kwenye kufanya maandalizi. Maandalizi unatakiwa uyafanye ya nguvu ili kuhakikisha basi unampa hisia mwanamke, kwa sababu ukimpa hisia mwanamke utasababisha kinembe chake kusimama. Kikisimama kwako itakuwa ni njia rahisi sana kuigusa G-SPORT kwa urahisi. Fanya maandalizi ya kushiba, fanya maandalizi ya kutosha. Usije ukalalamika kwamba sijaiona G-SPORT kwa mke wangu wakati unapapara katika kufanya maandalizi. Gusa sehemu zote ambazo zina msisimko katika mwili wa mwanamke. Kama hizo sehemu huzijui, rudia video za nyuma, tayari tulishazitaja hizo sehemu ambazo zina msisimko kwa mwanamke. Sasa kuna njia mbili za kuchezea G-SPORT. Twende kwenye njia ya kwanza. Kwenye njia ya kwanza utatumia kidole ama vidole. Namaanisha nini ninaposema kidole ama vidole? Tutakuja mtindo wa kuchezea G-SPORT ili uweze kuipata vizuri, basi nakushauri uweze kumlaza mwanamke style ya kifo cha mende. Lakini pia kwenye style ya kifo cha mende zipo aina 3 mpaka 4 za kwenye kifo cha mende. Ipo mitindo mbalimbali ambayo yote tukiikusanya inakuwa ni kifo cha mende. Kama hujui, njoo WhatsApp nitakuonyesha ni jinsi gani basi inavyokuwa. Sasa utatumia kidole ama vidole. Cha kwanza, tendo la ndoa linahitaji usafi ili kuhakikisha basi hatupeani maradhi sisi wenyewe kama UTI. Unajua mtu unapokuwa mchafu hususan kwenye mikono, maana tunatumia vidole njia ya kwanza, utakuwa wa kwanza kumuingizia mpenzi wako basi UTI, magonjwa ya ngozi ya kuwasha. Hakikisha the first mikono yako inakuwa misafi zaidi. Pia tunatumia kidole ama vidole. Hakikisha pia kidole chako hakina kucha. Wengi na washangaga sana wanaume, anafuga kucha inakuwa ndefu, anakwambia basi hii ni kwa ajili ya kumchezea mwanamke. Kucha, ukifuga kucha, angalia vidole ambavyo unatakiwa kuvichezea.
Mfano tunatumia kidole hiki kuchezea na hiki. Hiki utafuga, lakini hiki hakifai kuingia katika uke wa mwanamke. Hiki kina kazi yake. Utachezea katika sehemu nyingine ambazo nitakuja kukuelekeza sehemu zipi ambazo zinatumia kucha ambayo ipo kwenye kidole hii kuzichezea mwili wa mwanamke. Sasa kwa nini tutasema kidole ama vidole? Utatumia kidole endapo uke wa huyo mpenzi wako kama hauja tight. Nikisema hauja tight, wengine uke wao unakuwa uko sawa hivi basi haujabana, lakini kama mke wako uke wake kidogo umejiachia, utatumia vidole viwili au mpaka vitatu, na vingine unaweza ukavitumia. Sasa vidole, kwa kidole kimoja utatumiaje? Tunakuja sasa jinsi ya kukitumia hiki kidole kimoja. Kama nilivyokuambia, G-SPOT inapatikana nchi 2 mpaka 3, wengine mpaka 4 katika uke wa huyo mwanamke. Wakati umeshafanya maandalizi yako vizuri, maandalizi ya kutosha, mwanamke damu imemsisimka vizuri, hapa itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu ukimtanua kwenye hizi pachupachu zake tayari utakuta kinembe chake kimeshasimama. Hapa kunakuwa na baadhi ya wanawake anahisi kwamba amezidiwa, basi atahitaji umpe huo uume wake. Lengo letu sisi hapa ni kuichezea hiyo G-SPOT mpaka wengine kuhakikisha ana peas pasipo kuingiza uume mzima. Hakikisha kama tuna lengo la kuchezea G-SPOT au umpi huo uume wake. Sasa baada ya kumtanua hiyo miguu yake, kama nilivyokuambia, inapatikana juu kutoka kwenye uke, inapatikana sehemu ya juu ambapo ukiingiza hiko kidole chako kimoja ama vidole vyako viwili, utakutana na kitu kilaini ambacho kiko na mfano wa kiarage kama kidungulushi, kinapatikana huku ndani. Sasa wakati huo kinembe kitakuwa kimevimba, yani kama uume wa mwanaume jinsi unavyovimba, basi wengine ndio vinembe vao vinavimba namna hiyo, kwa sababu wanawake wengi wana vinembe vya aina tofauti. Wengine wana vinembe kama kidole changu hiki unavyokiona, kwa hiyo utakuta kimesimama kama mwanaume ambavyo amesimama. Sasa wakati hiki kinembe kimesimama, chini ya kinembe ndo unakutana na hiko kitu ambacho kinaitwa G-SPOT. Sasa ingiza kidole chako pale. Wakati umeshaingiza kidole chako, unahakikisha kile kinembe kimesimama ili uweze kukishika ile G-SPOT. Ukiingiza utakutana na kitu kilaini kama godoro na ambacho kina mfano wa kiarage ama kidungurushi. Sasa hiko kinachezewa basi kwa namna gani? Hapa unaweza ukachezea mara mbili ama mara tatu. Mtindo wa kwanza wa kuchezea G-SPOT wakati umeingiza kidole kimoja ama vidole viwili, utachezea kwa kupalaza hivi, utakipalaza kile kidungulushi ambacho umekikuta hapo kilaini laini, ama utapalaza kwa mtindo wa kukikanda, yani utakuwa unakibonyeza taratibu taratibu, ama utakuwa unachezea kwa mtindo wa kumuita mtu kwa kutumia kidole. Hau utafanya mtindo wa kumuita mtu kwa kutumia kidole, utafanya kama hivi. Utaingiza kidole chako alafu kisha kishika, utakuwa unakikuna namna hii. Hapa mwanamke anapata msisimko sana. Sasa ukiona anaanza kujinyonga nyonga, anajinyoosha, ujue hapo unatakiwa kuongeza spidi ya kuchezea katika G-SPOT. Sasa ukimwona tayari ameshaanza kujinyonga nyonga na kuahidi kwamba hapo ndio mfano mzuri wa kidole chako kimetiki mambo yote ya G-SPOT. Ongeza spidi. Ukiongeza spidi kuna mitindo mingine ambayo inatumika katika kuichezea G-SPOT. Utatumia vitu viwili ama vitatu. Wakati vidole vyako ama kidole kipo kule, sehemu za uke nje zitakuwa ziko wazi na kinembe kitakuwa kimesimama. Kama nilivyokuambia, wanawake wako wa design tofauti, wengine wana vinembe ambavyo ni virefu. Sasa huku kidole kipo ndani ya G-SPOT, mdomo wako na ulimi wako, ulimi utachezea kile kinembe ambacho kimesimama, alafu ulimi, hizi lips zako zitakuwa zinagusa chini ya hiki kinembe chako. Kwa hiyo utakuwa unafanya vitu vitatu kwa mara moja. Huku utakuwa unachezea kidole kwa kutumia G-SPOT, huku utakuwa unatumia ulimi kulamba kile kinembe ili kuhakikisha tunaongeza basi msisimko. Kwa mwanamke mwingine hapa katika hatua hizi zote anaweza kuwa tayari amesha pizi ama tayari amesha mwaga. Sasa baada ya hapo unaweza sasa, kama unataka kuja kuingiza uume mwanamke mwingine ambaye tayari amesha pizi, unaweza ukafanya maandalizi na upya ama ukaishia kati. Lakini hapa utaona maji maji ambayo yanaitwa madii yanatoka katika uke wa mwanamke, kwa sababu G-spot ndio inayosababisha ule uteute ambao tunaita madii unaosaidia uume kutereza pasipo michubuko. Ndio G-spot ambayo ikisisimuliwa inafanya kazi ya kutoa maji katika uke wa mwanamke. Sasa njia ya pili ni ipi? Twende kwenye njia ya pili. Njia ya pili ni kwa kutumia uume wako. Sasa ulishafanya maandalizi yako tayari, umeshamsisimua, damu imeitika, kinembe kimesimama. Baada ya kinembe kusimama, kile kinembe kikisimama, utachukua uume wako, utakuwa unatafuta kitu kinachoitwa G-spot. Kama nilivyokuambia, inchi 2 mpaka inchi 3 ndo kinapatikana juu ya uke wa huyo mpenzi wako. Ukishaingiza ule uume, utagusa ama utafikia kwenye kitu ambacho kina mfano wa sponchi ama kiarage. Sasa hapo chezea uume wako, utakichezesha kwa kupeleka pembeni, kwa kupeleka mbele na kwa kukisugua kile kiarage chenyewe. Mpaka hapo mpenzi wako atakuwa tayari basi ameshachoka hoi bintabani, tayari amefika vilele viwili mpaka vitatu. Kama hujaelewa, njoo WhatsApp, tutakuandalia video ambayo itaonyesha jinsi gani ya kuichezea hiyo G-spot, lakini hiyo video itakuwa basi na gharama zake. Love Bite kwa siku ya leo naomba tuishie hapa, tunaenda kujiandaa kwa ajili ya darasa jipya. Mafunzo kwetu ni kama kawaida ili kuhakikisha basi ndoa na mahusiano yanaweza kuboreshwa, lakini maneno matamu kutoka kwenye kampuni ya T-Power Powder yanawafanya wanaume wengi na wanawake kufikishwa kileleni mara mbili mara tatu, na yanamfanya mwanaume ajihisi kwamba yes, mimi ni mwanaume na nina uwezo basi wa kumuhimili mke wangu. Changamkia nambari za simu ambazo zina drop hapo kwenye screen yako ili uwe wa kwanza kuenjoy Love Bite na mambo ya kumegana. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram unaweza kunipata kama mish_mapenzi.